Wachokonozi.
Lakini watu wanadhani maendeleo ni vitu. Maendeleo yanaletwa na mifumo.
Mm.
Lazima tukubaliane kutengeneza mifumo. Mimi ningekuwa rais wa nchi hii, ningewatangazia Watanzania Kariakoo yote inafumuliwa.
Sasa watafanya vipi biashara?
Wafunge kwa muda.
Watakula nini?
Kipi bora?
Watakula nini?
Kipi bora?
Ehe.
Kipi bora?
Mm.
Waache kufunga majengo mengine yaanguke, watu waendelee kufa?
Ehe.
Kwani hapo sasa hivi ile jengo lilivyoanguka biashara wamefungua?
Na imeshafungwa na watu wamefariki au wamekufa
Si zimefungwa? Na waokoaji wengine lazima wameiba bidhaa za watu.
kabisa, kwa sababu behavior za nchi zetu ndo zilivyo.
Sasa kipi bora? Yes, kipi bora? Tusimamishe mji kwa muda ili tuujenge, yasitokee mambo ya Great Fire of London, au tuendelee kusubiri matokeo tunakuwa tunasolve taratibu taratibu hivi?
Mhm. Ah.
Tunawapa glucose na maji.
Hiyo mbaya.
Can you imagine?
Hiyo mbaya.
Eh? Can you imagine?
Mm.
Kwamba kabisa mtu anaweza akajitokeza akajinasibu kwamba tumewapa glucose na maji. Yaani maisha ya mtu umeyatem kwenye glucose na maji.
Ah.
Maisha ya raia wa nchi umeyatem kwenye glucose na maji.
Alafu ndani ya masaa 24.
Yaani wewe ni mimi nimekuteua. Wala sio mimi. Yaani muda umemaliza kutangaza naona tangazwa. Glucose na maji.
Ah.
Ah, haiwezekani.
Hiyo mbaya.
Yaani muda umemaliza kutangazia waandishi wa habari unakutana na mkeka. Mkeka umechanika. Kwamba ndugu, umemaliza kutangaza huku umeshatangazwa aumo.
Ah. I see.
Mkeka umeenda.
Ah.
Maana haiwezekani.
Ah.
You can't be serious.
Lakini sasa kwani lakini tuende polepole.
Yaani nitegemea
Ile ni first aid wanaita, ni hatua ya kwanza kuwasaidia, lakini nadhani wangewapa makande au wangetoa nini?
nakwambia hivi, hatua ya kwanza sio kutoa glucose na maji.
Eh.
Hatua ya kwanza, wakati ya majengo yanajengwa ulikuwa wapi? Wewe unaitoa glucose na maji. Maana takiwa uwepo pale.
Mm.
Mchoro unatakiwa upitie kwako. Sijui kama wanapitisha, I don't know.
Huh?
Mchoro unatakiwa upite kwako, uhoji maswali ya msingi. Bwana, jengo hili unalojenga ikitokea limeanguka tunakuja kuokoaje watu?
Ah, ah.
Tuambie wewe engineer unayejenga. Ikitokea moto, watu waliko kwenye jengo hili unadhani watakufa wangapi na tutaokoa wangapi? Tuoneshe.
Ese?
Kama engineer hawezi kutuonesha, tumecancel, uruhusiwi kujenga hapa.
Sio ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuijua.
Hakuna mipango ya Mungu, ni mipango yetu. Kwani Mungu alijenga Kariakoo?
Ese?
Eh? Yaani huyu jamaa ambaye I'm sorry to say this. Huyu jamaa ambaye ametangaza glucose na maji, na muangalie huyu jamaa, si jamaa yuko serious kabisa na ana familia huyu.
Mm.
Kwamba tumewapa glucose na maji. Yaani unajua uokozi.
Lakini kuna baadhi ya watu mitandaoni nimepita pale nikawa naangalia, wanasema sasa kwenye glucose na maji. Nicheke kwanza. Kwa nini huo muda wa glucose na maji wasingeokoa? Yaani
Jamaa yuko serious. Mheshimiwa Rais, kama unaona video hii, naomba mkeka uchanike. Ah, hiyo haiwezekani. Glucose na maji. Mimi nakwambia hivi ndugu yangu.
kama muda huo wanapewa glucose na maji, kwa nini muda huo wasingeokolewa?
Mimi nakwambia hivi, ingekuwa ni mimi ndo nimemteua, muda amemaliza kutangaza glucose na yeye mkeka umechanika. Yaani ukitangaza naona haiwezekani.
Hakuna kazi.
Haiwezekani. Huwezi kuleta utani kwenye maisha ya watu tunawapa glucose na maji. Ulikuwa wapi wakati jengo linajengwa? Wakati jengo labda limejengwa haupo.
Mm.
Wakati linakuwa developed uko wapi?
Sasa
Au wewe hauna assessment ya kuassess majanga?
lakini mtu rudi hapa. Sasa kuna watu wanaoshughulika na uokozi na kuna watu wanaoshughulika na ukaguzi wa majengo. Nadhani idara mbili tofauti.
Mimi nadhani ni idara moja.
Eh?
Ni idara moja. Wanajipa tu mavocabulary tofauti lakini ni idara moja.
Okay, lakini wale wale.
Yes, wote wanadili na usalama wa watu, usalama wa raia au usalama wa taifa.
Naam. Ndio.
You see?
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu nadhani watu hawatakiwi kuokolewa majanga yanapotokea.
Naam. Mm.
Watu wanatakiwa kuokolewa wakati mifumo inatengenezwa.
Mhm. Na of course kwenye mifumo ambayo nimefanya fanya au nimepita pita, nilipita National Services, lakini kule tulikuwa tunafundishwa kuhusu masuala ya kivita.
Yes.
Tunajifunza mbinu za kivita wakati wa amani. Huwezi ukajifunza mbinu za kivita wakati wa vita.
Wakati wa vita. That's true.
Sasa kwa nini mfumo huu wa kijeshi tusingeutumia uraiani?
Si ndio hapo unashangaa.
Eh?
Wakati mtu anatakiwa kuletea mifumo, anakuletea.
Na tumefundishwa mafunzo magumu sana mpaka kuchimba mahandaki kule kwenye mafunzo ya wale ya kijeshi. Tumejifunza na vita haikuwepo.
Mimi nakwambia hivi, mimi ndo ningekuwa nimezama kwenye hilo jengo. Yaani glucose nisingekula, maji nisingekunywa.
Ndio. Sasa si kifo kingekuita.
Basi tu. Maana kwa nini mtu atanie maisha yako? Tania maisha yangu na glucose na maji.
Eh?
Ulitakiwa uwepo before hili janga halijatokea.
Lakini this is the way forward lakini.
Sio the way forward. Kwa nini? Kwani janga ni la kwanza hili?
Kwa hiyo issue ni kwa nini?
Tumerecall Mbagala.
Okay, tuka recall
Kuna ghorofa lingine lishawahi kuanguka kwa hapo Kariakoo ya moto.
kwenye Kariakoo ya moto. Ehe.
Kote huko tuna recall.
Ehe.
Sasa unatuambia nini? Hebu njoo na hadithi nyingine ya kutudanganya.
Kwa hiyo ni uzembe wa hali ya juu.
Ni uzembe wa hali ya juu. Yaani utakiwa ukimaliza kutangaza glucose na maji na wewe unatangazwa mkeka umechanika. Na unatakiwa ukae kizuizini.
Da. Se?
Utuambie.
Kumbe ungefanya mambo kimya kimya.
Fanye kimya kimya, hata usimwambie mtu unaita eti tumeleta glucose na maji. Are you serious? Watu wazee wengine bwana. Watu wengine wanatakaga laana sijui. Glucose na maji, maisha ya watu. Ulikuwa wapi before glucose na maji?
Hiyo ni mbaya.
Au ni ile kujimambafai kwamba na umefanya ka kitu fulani somewhere? No, tunataka tuone.
Kwa mheshimiwa.
Wewe umeleta na ndio maana mimi nakwambia mara nyingi, au unasema eti waandishi wa habari au sio waandishi wa habari. Hawa ni reporters wa matukio.
Okay.
Unaona, wanapenda matukio kwa sababu wangekuwa waandishi wa habari wangemuuliza maswali. Kwamba kabla hujaleta glucose na maji mzee, tuoneshe
Hii kitu ilikuwaje before?
ilikuwaje before, wewe ulipitishaje ili jengo likawepo? Ulikuwa unajua kwamba kuna evacuation system? Je, hapa Kariakoo kuna sehemu kuna andaki?
Watu wakipenya kule.
Ilikitokea la kutokea watu wote wanaokuja hapa wanajua? Maana ni kitu kinatakiwa kiwe public kwamba jamani, Kariakoo ikitokea moto umewaka au kuna kutokea la kutokea, pitieni sehemu fulani mtaibukia Kigamboni, pitieni sehemu fulani mtaibukia jeshini.
Kwa unamaanisha almost majengo yote yangekuwa na interconnection kule chini.
Yes, kuwe na huo mfumo. Yes. Na ndio maana mimi ukiniuliza nitakwambia hivi, mmiliki wa kwanza wa majengo ya Kariakoo anatakiwa kuwa serikali. Ndiye anatakiwa kuwa mmiliki wa kwanza. Mimi ningekuwa kiongozi wa nchi hii, mmiliki wa kwanza wa majengo yote Kariakoo anatakiwa kuwa serikali.
Kwa maana gani?
Yaani kama wewe una jengo lako na kiwanja chako unataka kujenga, basement ya chini na ghorofa ya kwanza anatakiwa kuwepo National Housing. Ili ikitokea la kutokea kama ili tumuulize. Tumuulize, bwana wewe ndio ulijenga basement.
Huyu National Housing huyu
Yes, wewe ndio ulijenga basement kama serikali.
kama serikali
Alafu jeshi la uokozi, hii basement iliyojengwa mtuoneshe kwenye hizi basement zote ambazo mmeconnect, mtuoneshe andaki ambalo watu wetu wanaweza kuevacuate. Either wakatokea jeshini au wakatokea popote ambapo ni salama.
au baharini huko.
Tuoneshe, au baharini. Na kinachotokea Kariakoo, take it from me, nakwambia. Kuna siku treni ya mwendokasi itaruka piu, itarukia ghorofa moja. Nimekaa hapa. Yeah. Nimekaa hapa.
Nacheka kama mazuri.
Kuna siku itaruka piu, yaani itaona hii njia sasa itaamua ende piu, pale ndo utajua.
Aise?
Ipo siku, wala sio nyingi.
Breki itagoma.
Mimi sijasema. Ila ipo siku kataruka piu kwenye kagorofa kamoja. Utasikia marehemu alikuwa anaenda nani Morogoro, walikuwa wamebeba mkate.
Sasa hii mwe itakuwa September 11 kwa ndege ilivyopenya piu kwenye yale magorofa.
Wewe utasikia siku katreni kakiponyoka piu, utasikia.
Kama ferry break up.
Utasikia na wenyewe watapeleka glucose na maji. Maana niambie pale hapa darajani ambapo katreni kanapita, nionyeshe evacuation system ni ipi? Sawa. Katreni kakitokea kamepata ajali, bora kwenye meli unavaa maboya, kule unavaa maparachuti.
Hapo ni ngumu. Hapo ni fire.
Kwenye ndege at least unajua sehemu fulani nitachukua parachuti.
Hapo ni fire.
Haya, kwenye katreni.
Hapo ni fire.
Mzee baba ulishavaa kaboya kwenye katreni?
Hamna kaboya pale.
Hamna kaboya. Sasa niambie itakuwaje? Wakati nchi za wenzetu wana advance, wanaendelea kuimarisha mifumo ya uokoaji watu, kwamba hata ajali inapotokea labda ni kwenye gari, kila raia anakuwa na element ambayo wanaweza wanaita nini, zile element zinazojaa upepo, airbags.
Yani airbags.
Inatakiwa nchini kwetu hata magari tunayosafiri watu wasikalie tu kusimamisha, weka pembeni kule 2000 yako, pita nendeni.
Watu wasikalie tu, yani wasikalie tu mfumo, usikalie tu vitochi ameenda speed, tu advance hapo usalama wa raia.
Humo ndani inakuwaje?
Haya mabasi tusifunge tu mikanda, tupeni basi vikofia vya airbags hivi, mabasi yawe navyo, ili kila mtu anapo, maana nimeona kwenye ajali nyingi za mabasi watu wanaumia zaidi vichwa.
Okay.
Sio, umenipata?
Kwa kuna namna watu wavae vichwa
Ili tuangalie usalama wa raia kabla majanga hayajatokea. Sio eti majanga yametokea na unatuletea viglucose na maji. Vya nini? Kunywa wewe na familia yako kama ni vitamu. Mambo mengi ya glucose na maji inatusaidia nini sasa?
Mbaya. Nacheka kama zuri lakini mbaya.
Kwa hiyo maana mimi nasisitiza kwamba lazima mji kama Kariakoo, watu kama National Housing wao ndio wanapewa basement. Kama raia wa kawaida haiwezekani hiyo system, wao wapewe, kama haiwezekani basi wapewe jeshi. Wajenge basement, waelekeze evacuation area iende kwenye makambi zao.
Okay, watu
ili likitokea la kutokea wale si jeshi la wananchi, chukueni wananchi wenu huku wasife.
Wanjoni jamani wako huku.
Lakini sio mifumo kama inaendelea kama sasa hivi, maana naona kuna hatari ya majengo mengi sana kuanguka, kuungua na hii mifumo ya kutakatisha mikopo. Majengo mengi tu mtu anaweza kaamua kalitia kiberiti likaungua ili atakatishe, maana sinajulikana mikopo chechefu.
ili atakatishe, Ni mbinu hizo.
Kwa lazima na sisi tu advance katika mfumo wetu wa intelijensia. Intelligence yetu isiwepo tu kwenye mifumo ya kuzuia sijui watu wasiandamane, sijui kuzuia.
Naona watu wametoa comments zao kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema muangalia jeshi la polisi walivyo delay kwenye issue za kuokoa watu na kufika eneo la tukio. Lakini emchukulia tukio la maandamano ambavyo lilivyokuwa linalindwa siku hiyo na kuzuia vyama vya upinzani wasiandamane.
Sasa mlitaka wawai pale wazuie nini? Na wenyewe wamejifunza kuzuia.
Okay,
na kutuliza fujo. Mlitaka watulize matofali.
Hapo ni ngumu kwa kweli.
Wako sawa ndugu zetu. Mlitaka wafanye nini?
Kwa kuokoa wao.
We sisi nifanya fujo uone. Sio tofali lianguke tukimbia.
Okay.
Hiyo sisi hatu. Haya mambo hatujajifunza ba. Ni mtaala ujao.
Hiyo ni ngumu.
Sisi kama polisi hayo mambo hatujajifunza. Kuokoa matofali bado.
Bado.
Ni mtaala mpya utakapokuja, IGP mwingine akija. Sasa hivi sisi tunaangalia 2002 kwenye zile nguo nyeupe barabarani.
Kuzuia maandamano.
Tunaangalia kuzuia maandamano. Tunaangalia wale wa mtoto kautaka. Vitu kama hivyo. Ndio vitu tuna, yani tumejikita sana huko kama jeshi.
Haya, wacha tuyapokee alivyo.
Wachokonozi.